Naitwa Pauline Kasilati, natokea UTT, idara ya masoko na uhusiano. Mimi nitatumia mdomo tu, tutashare. Na nimefurahi kama at least kumbe kuna wawekezaji, na naamini nikiondoka hapa basi kila mtu atakuwa mwekezaji pia. UTT ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha, na kikubwa hasa sisi tunachokifanya, sisi tunafanya collective investment au uwekezaji wa pamoja kupitia mifuko ya uwekezaji wa pamoja, yani kupitia collective investment schemes. Sisi tunakusanya rasilimali pesa, yani sisi asset tunazozikusanya ni pesa. Tukishakusanya pesa tunaenda kuziwekeza kwenye sehemu kuu mbili, kwenye capital market na kwenye financial market, yani kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji. Na ninaposema masoko ya fedha ninamaanisha kama kwenye banks, ina maana kwenye account za muda maalum, muda mrefu na muda mfupi, yani fixed account, call account, treasury bills, hizo zinakuwa hapa. Na ninaposema capital market inamaanisha kama kwenye shares, yani kwenye hisa. Sasa sisi hizo ndo sehemu kuu mbili ambazo tunawekeza pesa zako. Kwa ukileta pesa UTT jua kwamba zinawekezwa kwenye hizi sehemu kuu mbili. Kwa sisi tuna deal, sisi ni financial institution. Na tukishaenda kuziwekeza huko, kila mtu atapata faida kulingana na kile alichokiwekeza. Sasa ile sehemu ya umiliki ya uwekezaji wako huku, yani ukitoa pesa UTT, ukitoa shilingi 10,000 UTT, umewekeza UTT, ina maana umenunua sehemu ya uwekezaji. Hiyo sehemu ya uwekezaji ndio inaitwa vipande au unit kwa Kiingereza. Wengi huwa wanafananisha na hisa. Tofauti kubwa ya shares na vipande ni kwamba unapokuwa una share unapata umiliki wa sehemu moja, labda tuseme una share kwenye benki A. Kwa hiyo unakuwa mmiliki wa ile tu benki A. Lakini ukiwa na vipande, vipande vinakupa umiliki wa sehemu tofauti tofauti. Kama nilivyosema kwenye shares, na ina maana si chini ya kampuni 2 mpaka 4. Na kwenye financial market ina maana pesa yako inakuwa imewekezwa kwenye treasury bills, kwenye treasury bonds na kadhalika. Kwa hiyo yote tumefanya risk diversification, kwa maana ya kwamba ukiwekeza na UTT unakuwa una uhakika wa kupata faida. Hasara hipo, lakini kwa sababu tumewekeza kwenye sehemu hizo kuu mbili. Ukiwekeza kwenye masoko ya fedha huku ni fixed kama kwenye bonds na kadhalika. Kwa hiyo huku una uhakika zaidi wa kupata faida. Inaweza ikiwa faida isiwe kubwa sana tofauti na kwenye shares, lakini unakuwa uko, yani risk ni ndogo sana. Lakini unapowekeza kwenye shares, hisa zina faida kubwa sana, lakini pia zina hasara kubwa sana. Tunasema sehemu zenye riski kubwa pia na faida huwa ni kubwa. Kwa hiyo hiyo ndo advantage ya kuwekeza na UTT na ndo advantage ya kuwa na umiliki wa vipande. Sasa sisi UTT tuko na mifuko ya aina 6. Nitaelezea michache kulingana na muda. Tuna mifuko ya aina 6. Mfuko wetu wa kwanza kabisa unaitwa Umoja Fund. Tuna mfuko unaitwa Wekeza Maisha. Tuna mfuko unaitwa Watoto Fund. Tuna mfuko wa Kujikimu, Jikimu Fund. Tuna mfuko wa Liquid Fund pamoja na Bond Fund. Sasa kati ya mifuko yetu 6 kuna mifuko ambayo iko balanced kwamba imewekeza sehemu zote mbili, masoko ya fedha na masoko ya mitaji. Kwa hiyo ukiangalia hiyo mifuko ni mifuko ambayo inatoa faida sana kubwa, lakini ikitokea hasara pia inaweza ikawa kubwa. Ila unapowekeza na UTT, kitu cha kwanza tunasema ni uwekezaji wa muda mrefu. Yaani usiwekeze hela zako leo alafu kesho ukazihitaji. Hapana. Kwa hiyo mifuko kama Watoto, Umoja Fund, Wekeza Maisha na Jikimu yenyewe iko balance, imewekeza kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji.
Kwa mfano mfuko wetu wa kwanza kabisa, Umoja Fund, kuna mwaka ulitoa mpaka faida ya 51%. Yaani kama wewe uliweka 100,000 yako leo, baada ya mwaka unakuta 150,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kipindi ambacho shares, specific shares za TBL na TCC zilifanya vizuri sana. Kwa hiyo unapowekeza UTT unakuwa umepata pia fursa ya kuwekeza kwenye hizo shares. Lakini so far sasa hivi una average ya wastani ya 15% kwa mwaka, faida ambayo huwezi pia ukalinganisha na sehemu nyingine yoyote. Lakini tuna mifuko yetu miwili, bond fund pamoja na mfuko wa liquid fund. Hii yenyewe hatujawekeza kabisa kwenye masoko ya mitaji, hatujawekeza kabisa kwenye shares. Yenyewe tumewekeza kwenye masoko ya fedha tu. Kuna watu wale ambao tunasema wao, yani kuna mtu ule anapenda kuwekeza lakini swala sijui za kupanda kushuka kwa thamani ya vipande, yani yeye riski kidogo tu anaweza akaja siku hiyo akatoa hela zake zote. Yes, kuna watu wa design hiyo. Lakini kuna watu wale ambao yeye ni risk taker, na ndio watu ambao nafikiri wanafanikiwaga zaidi sana kwenye maisha. Ndio, ukiwa muoga ufanikiwi. Sasa sisi mifuko yetu hiyo miwili, mfuko wa bond fund na liquid fund, tumewekeza kwenye masoko ya fedha tu. Kwa hiyo unapowekeza kwenye hiyo mifuko una uhakika wa kupata faida each month, pesa yako inakuwa kwa 1% kila mwezi. Yaani kila mwezi pesa inakuwa kwa 1%. Kwa mwaka unapata faida ya 12 to 14. Kodi haina makato yoyote. Na wakati nimeingia nimekuta kitu kinaongelewa, ingawa nili kidogo, kuhusu compounding interest. Mifuko yetu yote sisi ina nature ya compounding interest. Kwa the more unavyozidi kukaa kwenye uwekezaji ndio faida yako inavyozidi kukua kubwa. Kwamba mwaka wa kwanza umeanza kuwekeza shilingi 10,000, labda ikatoa faida ya 12%. The next year ina maana unaanza na capital plus ile plus return au plus interest. Kwa ina maana mwaka unaokuja labda utaanza na shilingi 10,200. Kwa hiyo unavyozidi kukaa zaidi na zaidi ndio faida yako inavyozidi kuwa kubwa zaidi. Kwa mfano kwenye mfuko wetu wa kwanza kabisa Umoja Fund, kipande kilianza shilingi 100. Actual watu walinunua kwa shilingi 70, serikali ilitoa discount ili kila mtu aweze kununua. Lakini hicho kipande mtu aliyenunua shilingi 70 leo ni 677. Aliyeweka labda milioni 6 tu, lakini ni miaka 15 iliyopita, leo hii ana milioni 67.
Watu wameguna huko, kwa wewe mrudia.
Yes.
Aliweka milioni 6, sasa hivi ana milioni 67.
sita tu, 67. Yaani tu chukua milioni 6 gawanya kwa shilingi 70 utapata idadi ya vipande, zidisha kwa thamani ya leo, ana shilingi ngapi? Kwa hiyo unapokuwa mwekezaji pia unatakiwa uangalie muda, especially kwenye product kama za UTT kwa sababu ya compounding interest. Sasa unaweza ukasema hey, milioni 6 miaka 15 ni mingi sana. Hapana, labda tuseme ungeiweka hata kwenye benki fulani tu hiyo milioni 6 ndani ya miaka 15, pengine leo ungekuwa unadaiwa na benki. Yes, lakini pia sisi UTT sio lazima uzitoe zote kwa mkupuo. Sisi vipande unaweza kununua kila siku, kila saa, yani kadri unavyopata. Ukipata minimum, kwa mfano kwenye mfuko wa bond fund ni shilingi 50,000. Unapoanza kuinvest initial amount ni lazima iwe 50,000, lakini unaruhusiwa kidogo kidogo kiasi chochote kisichopungua shilingi 5,000 na kuendelea. Kwa hiyo unakuwa unafanya saving at the same time unafanya investment. Na tunasema unapofanya uwekezaji wowote ule unatakiwa uangalie vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza, usalama.
Faida na ukwasi, liquidity. Haya, hapa kuna watu wajasiriamali, tunafuga kuku. Kuna anayefuga kuku? Unafuga kuku? Kuku. Kuna mtu ana nyumba ya kupangisha? Biashara yoyote ile. Wewe pia una kuku, una nyumba, eh. Una biashara yoyote? Eh? Una biashara yoyote unafanya? Eh. Biashara? Una nyumba ya kupangisha ila umekaa kimya. Haya. Kuku. Usalama. Wanaweza wakafa wote na kideli. Faida. Yes, faida unaweza ukaipata. Hii ukwasi, liquidity, if you need money anytime. Haya, nyumba. Usalama ipo. Faida kidogo. Haya, nahitaji hela ya faster. Na nyumba yangu iko hapo. Eh? Hapana. Lakini UTT imekidhi vigezo vyote. Kwanza usalama ni mkubwa sana. Tukija kwenye faida, yani UTT inatoa faida kubwa, huwezi ukalinganisha hata labda na nyumba. Sisi huwa tunahudhuria mafunzo ya wastaafu. Sasa kuna siku tulikutana na baba mmoja, yeye anafanya biashara ya kupangisha nyumba. Akatuambia ana nyumba yake yenye thamani ya shilingi milioni 170. Kipindi cha Kikwete alikuwa anakodisha kwa shilingi 750,000. Sasa hivi anakodisha kwa 300,000 mpaka 350,000. Umeona? Yes. Sasa UTT, mfano tu umewekeza kwenye liquid fund, mfuko wetu wa ukwasi, unapata kila mwezi 1% ya hii pesa. Tukamwambia baba, ingekuwa yeye za kipindi cha Kikwete, kipindi cha nani, ungekuwa una uhakika wa kupata 1,700,000 kila mwezi. Kila mwezi. Na ukihitaji pesa yako anytime, na hivyo umestaafu staafu, unaweza ukaamua ukataka kwenda, unakuja ndani ya siku 3 za kazi unakuwa umepata pesa zako. Kwa hiyo liquid,
Dada Pauline, hapo kuongezea, actually haitakuwa tu 1,700,000 kila mwezi, na hiyo ya kuanzia ya mwezi wa kwanza, na kila mwezi itakuwa inaongezeka.
yes, hiyo ya kuanzia, yes, exactly.
Yes.
Haikatwi kodi, haikatwi nini, akitaka pesa yake within working siku 3 za kazi tu anakuwa amepata, na usalama mkubwa. Kwa hiyo tunapofanya uwekezaji wowote ule tunatakiwa tuzingatie hivyo vitu vikuu vitatu. Mimi kwa leo naomba niishie hapo. Karibuni sana, mwekeze na UTT. Ukitaka kuwekeza ni simple sana. Sasa hivi hata kwa kupiga nyota 150 nyota 82 unaweza ukajiunga na mfuko, lakini ili usajili wako ukamilike ni lazima ujaze fomu ambazo utazipata kwenye website yetu au ofisini kwetu. Sisi tunapatikana Posta Sukari House ghorofa ya pili. Kwa sehemu ambazo hatuna ofisi, basi unaweza ukatembelea tawi lolote la CRDB. CRDB ni maagent wetu. Karibuni sana UTT.